Yes, nuko rero turacabandana ikiganiro cacu B Sports. Nuko muri studio rero twamaze kuba tugenderwa n'abatumire canke abashitsi, ngira ngo murababona, ni abatumire basanzwe bakunda ino migwi nkuko mubibona ku masanamu biribonekeza, ni imigwi ikomeye mu Bwongereza, Manchester United ndetse na Chelsea, ndetse wanashima baraye bakinye kuri juni igira 15 tuhava tubishikako, ariko ni n'abashitsi baje kutuyagira ku rubanza bafise ku munsi wa gatandatu mu mpera zino ndwi, hazoba ari ku munsi novuga hirya y'ejo gatoyi. Ni urukino rwa kivandimwe bateguye, kugira ngo si ubwa mbere novuga tubibashikirije hano. Reka tubahe ikaze. Yves, banyakirire bano bashitsi bacu.
Hey, turabahaye ikaze muri Buja FM. Aba umwe yaserukiye abakunzi ba Chelsea, undi yaserukiye abakunzi ba Manchester United. Ariko tubanze duhe pole wa Chelsea.
Murakoze cyane, murakoze cyane.
Ariko tunamukeze kuri progression ya Chelsea bien sûr, kuko Chelsea yo mu mwaka uheze n'iyo ino saison biragaragara ko atari zimwe. Chelsea iriko iratera imbere nubwo yarayitsinzwe. Félicitations kuri ico naco.
Murakoze cyane.
Karibu sana mwisamirizi yanyu.
Ego.
Samirizi ya bose, duha umwanya munini siporo, ni nayo mpamvu namwe bwe muba mufise umwanya hano iwacu.
Ego. Ego. Murakoze cyane. Ku mazina nitwa Eric Akimana.
Eric Akimana.
Ego, nkaba ndi umurongozi wa Chelsea Group Fans y'i Bujumbura mu Burundi. Tukaba turi kumwe kugira ngo tumenyeshe abandi yuko birashoboka kugira umuryango w'abanywanyi ba Chelsea Fans Burundi.
Cyane.
Kuko twese dusanzwe dukina dukunda Chelsea, dukwiye guhunga hamwe ubucuti kugira ngo dufashanye twese. Kandi iyo match ya samedi nizo bari match yacu ya mbere dukina imatch y'ikivandimwe, dukina abafanzi ba Manchester Burundi. Ego.
Kandi mwifuza kwihorera ijoro ryakeye.
Ibyabaye byarabaye, ariko sinibaza ko bishobora kandi kugaruka no mu Burundi.
Voilà.
Ego.
Sawa, reka twakire na
Yes, tupokee kwa mara ingine
Okay. Karibu sana katika studio za Buja FM.
Asante. Asante, nimeshakaribia.
Kama nilivyokuwa namwambia mwenzetu, tunatoa muda mwingi sana kwa spoti, kuanzia mchana masaa 3, usiku masaa 2, yote kwa kuongelea michezo, na ndiyo maana na nyie tunakuwa tumewapokea kwa muda fulani ili mje mtuambie kile ambacho kinaendelea kwenye fans club zenu. Tumefurahia sana kuwapokea sasa. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Kalume Louis Junior. Nimetumwa na Manchester Fan Burundi. Manchester Fans Burundi hivi tuko tunaenda mu troisième année. Tulikuwa mwaka wa tatu kwa Fans Burundi.
Mwaka wa tatu hivi tangu kuzaliwa kwa hiyo fans club.
Na mkomite nilikuwa secrétaire. Na hivi mu janvier tutafanya ma election, niko uongozi. Na kidogo wengi wananijua nilikuwa mcheza mpira, nimecheza Inter FC, nimecheza Zebre ya Gitega na nimecheza Vitalo.
Safi sana kaka. Karibu sasa.
Asante.
Karibu, karibu.
Karibu sana Bwana Karume na Bwana Erike. Ni vizuri sana kuwapokea, ila sasa tuende kwenye mada ya yemetuma tumewapokea. Ni mchezo mmeuandaa hii Jumamosi. Hii ni juma ni siku ya ni siku ya Jumamosi.
Ni Jumamosi.
Tuambie mchezo mwenyewe mmeuandaa kivipi, kwenye lengo gani haswa?
Na
Kwanza ni wapi ambao waliwatafuta wengine?
Kama gisi mnajua, sisi sortie officielle yetu ilikuwa ni mwaka juzi, na machi yetu ya kwanza tulicheza na journaliste sportif ba Burundi, na wengi walikuwa pale walifurahi. Ndipo ya 2 semaines tulipata invitation ya wandugu zetu Chelsea, wanasema wanataka tufanye match amicale nabo juu ya kudévelopper amitié ya ma fans ba ma équipe hapa Burundi. Ndipo tariki yao ilikuwa le 9 na le 6, le 7 jana pakawa tena match ya Chelsea na wakapata kipigo. Sasa wanataka vengeance, waone kama samedi watajipa pole.
Eric, tugarutse kuri mwebwe, biroroshe ko abantu bahura bagaforma fans club? Mumenyana gute? Vyagenze gute? Vyaroroshe ku ruhande rw'abafana ba Chelsea?
Yeah.
Mumaze igihe kingana gute?
Bo natwe twatanguye kuva igihe Chelsea yatwaye Champions League igira kabiri.
Mu mwaka wa 2021.
2021, igihe twari dufise umumenyereza wa Thomas Tuchel, igihe twatwara Champions League igira kabiri. Twari dusanzwe tumenyana kera tukiri abaseribateri, turaba ama match mu ma salle de cinéma, mu ma quartier, umwe umwe wese atabivanye n'ama contact.
Ariko muri umwe umwe.
Uraze ko haje ubuhinga bwa none bw'ama WhatsApp, ca duhura hamwe kugira ngo tumenyane. Turamaze kandi kugira n'umunsi mukuru wo gusangira umwaka nka groupe yacu ya Chelsea fans.
Aho hari mu mwaka uheze.
Ego, twarashoboye guhura turasangira twese kugira ngo tumenyane. Ubu tumaze imyaka 3 natwe tugiye mu mwaka ugira kane. Ego.
Ibindi bintu hambavu yuko muba muri kumwe muraraba match mukazikomanta ko ndibaza mufise groupe.
Ego, dufise groupe.
Ibindi bintu bituma muvuga muti kugira ngo groupe ihoreho. Ibindi bintu bibahuza birabaho, kuko ari ama groupe usanga bavuga bati n'ubundi tuzoshigikirana tubeho mu ubu buryo mu ma conditions, ivyo namwe mubibamwo?
Ego, biri mu mugambi. Dufise na caisse sociale, caisse sociale yo gufashanya muri twebwe. Umuntu afise ikibazo turamushigikira, umuntu avyaye turamushigikira, uyu canke ikibazo ca enterrement turamushigikira, turabana. Nubwo buzima tubayemo. Kandi no muri 2020 2024 turiteguye kugira sortie officielle kuja kuraba abantu mu bitaro. Muri 2024 biri mu mugambi muri février.
Azoba ico gikorwa ca mbere mukoze.
Ego, kitari mu bantu mu bafanzi ba Chelsea. Twari dusanzwe tugira sociale hagati yacu, ariko iyo onye izo bari sortie ya mbere kuja kuraba abantu batishoboye, abari mu bitaro, abafise ibibazo, isukari, isabuni, utuntu nk'utwo onye. Ego.
Umugwi muhurikiyemwo mbega woba ugarukira gusa ngahe Bujumbura canke mwarakwiye igihugu cose?
No mu Burundi hose.
Barahari.
Ego.
Barimwo muri groupe yanyu?
Muri groupe yacu, ego.
Kandi na nk'ubu nk'ibikorwa mutegura nk'iyo match nabo bazoba baratumiwe.
Ego. Dufise babiri bazomanuka bava Igitega. Dufise babiri Igitega babiri n'Ingozi umwe na Kayanza umwe. Ego.
Karume, mwe nikizani kwenye groupe yenu hivi vitendo ni muna experience ya navyo, eh? Sio yani
Manake groupe ilianza mwaka upi na ilikuwa ni vyepesi kukusanyika kama wafanzi wa Manchester United? Evolution ilikuwa aje ya kukutana kwenu? Objectif zenu mlienda mnaziatteindre gisi mlikuwa mnataka mpaka kufikia leo? Maana yake hali halisi iko vipi?
Ya, nashukuru. Groupe ilianza le 10 décembre 2020 na mu 2021 tulianzisha macotisation na maplan d'action, notamment tulitaka tufanye connaissance na wengine wa fans wa maprovince. Tuko déjà na contact na wafans wa Ngozi, wa Cibitoke ya Rugombo na Rumonge. Pia hapa hapa Bujumbura tulijikutana tuko na pako wengine wa fans ambao nao wako na miaka mingi, mais walikuwa tulikuwa hatujuane. Na ndio maana mu sortie yetu ya 2021 tulitembelea Hopital Prince Regent Charles, tukasaidia wagonjwa. Pia atuishie hapa hapa, tuko na warepresentant, tuko na ambassadeur wa Manchester Fans Burundi Ambaye anaishi Sweden, wengi wanamjua hata mbia basket, anaitwa Kennedy.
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 Kennedy hata muwafish mtamuona. Kennedy ni mfan cyane wa Manchester, iko parmi le membre ba bafana ba Old Trafford. Ni ukuvuga afise uburenganzira wa kuingia ku stade ko na zile makarte ya ba membre. Ndio maana tulimfanya ambassadeur. Tuko na wengine wako wa Afrique du Sud, Allemagne, mais ni mabiro yenyewe tuko tunaangalia sasa koma na Dubai tutadévelopper ile amitié tu de façon que pakiwa hata match Uingereza pawe wafana wanaenda kuona kama zingine nchi.
Kwa sisi tunaifuatilia, kuna wakati tunakutana kuna fans club mbili lakini kutoka kwenye timu moja, unakutana kuna ingine ya Manchester United. Nyie mlishapata hizo taarifa na mlishafikiria hata kusema kwa nini tuwe wawili wakati tuko mmoja kupitia timu ambayo tunaisapoti? Mkisikia watu kama hivyo, mlishafikiria kusema tujiunge tuwe fans club moja, hata tujulikane hata huko, hata kwenye Manchester United kwa pamoja? Kwa sababu hivyo mkiwa na hiyo idea kusema mjulikane kwenye uongozi mkuu wa Manchester United, mkapata njia ya kuomba na wengine wakaomba kutoka nchi moja, wataona kama vile mko séparés. Mlishafikiria kusema tukijua kama kuna ingine fans club ya Manchester United tujiunge tuwe kitu kimoja?
Ya wakati wa sortie officielle tulijiunga na ingine kundi walikuja kutusaidia match ya Manchester.
ya Manchester United.
Labda nisikubali sana kama maongezi imeshaanza, maongezi bado, but objectif ni Manchester fans itabaki moja Burundi mzima.
Ni vizuri na nyie kuona kama mtakuwa mmejiunga mkaona,
ya na wengine wote maprovince ya. Ni kusema tatizo ilikuwa kidogo, uongozi ulikuwa mula umeisha, yani mandat iliisha. Sasa hivi tuko mu uchaguzi d'ici janvier, president mpya mwenye atakuwa nafikiri iko katika orodha ya mpango wake.
Na kitu kingine, leo tuko hapa kwenye Buja FM, labda kuna mpenzi wa Manchester United yuko Buyenzi, yuko Cibitoke, yuko popote pale, yuko na wasikia, anaweza kapendelea kujiunga na fans club yenu. Kipi kinahitajika ili mtu ajiunge kwenye fans club ya Manchester United?
Okay. Kujiunga fans club inatakiwa kwanza kabisa wanakujua kama unapendaga Manchester.
Maana yake kila mtu anajua kwamba bana
Huyu sio ni fans.
hatuna ubishi, huyu
Yani Sahihi.
Sio Manchester Barca.
Ukwe parrainé na fans wa Manchester, akisha ulipe cotisation mensuelle ni 3000 par mois ya mwaka mzima.
Ya mwaka mzima.
Avance maana yake.
Ya juu tunaanza kuassister après une année.
Ah, okay.
Na ukuwe na jezi, hawezi kuwa uko fans hauna jezi. Ukuwe na jezi njo kama identité yako. Ni hivyo tu, akisha vingine vitakia polepole.
Mbona kama vile ni vingi?
Hapana. Kuwe na jezi, ulipe cotisation yako ya une année, na ukuwe na mtu anakuparrainer anasema huyu tunamjua kweli ni fans wa Manchester.
Mishasikia watu kama vile maneno maneno wanasema fans club yenu ni ya kibosi kidogo. Hauoni kama mnaweza kawa kuna fans wa Manchester lakini yeye hana huyo uwezo? Maana yake kama cotisation ya 3000 mwaka mzima, kuna mtu anaweza hata asizipate lakini ni fans. Auone kama ni kiziwizi hapo?
Ya kweli.
Au umejibagua na ni kweli ni ya kibosi bosi?
Hapana. Manchester kama gisi mnaijua ni katika timu tajiri ulimwenguni. Inatakiwa na wafana nao wawe watajiri. Akisha ikiwa patakuwa fans mwenyewe ana ile uwezo, huwa tunasaidizana juu hatuwezi kuwa niveau moja. Akisha kuna
Mkiwa na uhakika naye hata parrain wake anaweza akasema namtolea nusu.
Ya.
Lakini sio nyingi sana, si 36,000?
36,000 kwa mwaka.
Sio nyingi sana. Kutoka moyoni ni kitu kinawezekana.
Juu ile 36,000 masociale tuna assisté par exemple mariage au-delà de 600 000.
Ah, okay.
Unanisikia? Na hapo haitoki mkesi, Ni wa fans.
Wa fans.
Wa journaliste waliona, walikuwa invité kula pirogue match ya kwanza.
Mu reception.
Mu reception watadisia.
Mimi kawaida mimi ni fanzi wa Arsenal, lakini mtanifanya nije ku
Karibu sana.
Kuri Eric, mbe mwebwe, nk'uko bari baje nyine kubivuga aba fans ba Manchester United, mwebwe mbega ni ikihe kintu gisabwa kugira ngo umukunzi wa Chelsea aho ari hose
Ego.
ariko aratwumviriza, bashaka kwiyunga namwe?
ariko aratwumviriza avuga ati Numvise yuko sinarenze ko hariho fans club ya Chelsea iri ngaha mu Burundi, kuyinjiramo bisabwa iki?
Ego.
Nokora iki?
Bo mu bisanzwe muri groupe yacu igisabwa nuko uba ufise maillot ya Chelsea. Nico kintu gisabwa conyene, kuba ufise maillot ya Chelsea, kuko dufise objectif ivuga ngo tuzogira inguvu nitwaba umwe. Uba ufise maillot ya Chelsea gusa, ivyo birahagije.
Ivyo birahagije.
Ego, ivyo vya caisse sociale wowe uza gushikira aho abandi bagereje.
Aho bari bagejeje.
Ego.
Tuko turabiraba, nkuko watubwiye ko vyatanguye muja kurabira match ahantu mu masara atandukanye, hama mugasanga muri 10, reka tuje hamwe, tugire groupe WhatsApp nkuko wabivuze. Mbe muri iyo groupe WhatsApp hoho hari abantu bavuga ati groupe WhatsApp irahari, abantu bakavuga ati none twoba turi muri bangahe, mugeze kuri nombre ingana gute? Ibikorwa bitubwiye mumaze gukora, hari abandi bashobora kuvuga bati turashaka yuko twogira ibiro vy'iwacu, abantu bazodusanga aho dukorera. Ivyo mumaze kuciyumvira canke mugeze kuri bangahe? Ico mumaze kuciyumvira?
Muri groupe ubu tugeze kuri 92 personnes. 92. Kandi adresse abantu benshi bamenyereye ni Ego.
Bose kandi bari active.
Kandi adresse abantu benshi bamenyereye ni mu Bwiza kujya mbere, inimero 41.
Nimero 41.
Ego, niyo abantu benshi cyane bakunda kuhasanga.
Niyo mukunze guhurira.
Ego.
Ivyerekeye mwebwe kwagura imbibe, nta ba diaspora mufise woba?
Ubu dufise babiri. Dufise umwe ari muri Amerika yitwa Shadrack, yitwa Meshak, n'undi ari Belgique yitwa Trésor, n'undi mutama wacu yitwa Moses, nawe ari Belgique. Twari dufise uwundi akomeye cyane yitwa Saido Nyakwigendera, yapfuye mu mwaka uheze. Niwe ari muri amaposisi yo kutubrancha na Chelsea Fans Club iri mu Bwongereza.
Imana imwakire.
Yari umu actif vraiment, yari actif kandi yaritanga cyane vyerekeye Chelsea, kandi objectif yiwe yashaka yuko tuba branche na Chelsea Fans iri mu Bwongereza, ariko nyakwigendera Imana ntiyabikunze.
Narabonye mu mwaka uheze mugira urubanza rukomeye, hari mwari abantu batari bake.
Ego.
Vyari ibintu biryoshye, nabonye ku mafoto atandukanye y'abantu. Nkunze kubona ngaha muri Afurika turamenyereye kubona imigwi na cane cane mu Bwongereza, tukuyemwo ibi vya Real Madrid na Barcelona, usanga ari abantu nyene bari ahantu hatandukanye ari benshi. Hari ibihugu biba vyigaruriye imigwi kanaka. Nk'umugwi wa Chelsea hano muri Afurika, igihugu ca Cote d'Ivoire kiraza imbere cyane gose. Hari umuntu wo muri Cote d'Ivoire muba mufise yo bazi iyo fans club yiwanyu?
Ego, je ndi muri groupe ya nani ya Chelsea Fans Cote d'Ivoire. Nije nserukiye Burundi nka president wa Chelsea Fans Burundi, ndi muri iyo groupe ya Cote d'Ivoire.
Aho
Urumva Cote d'Ivoire ni ya mbere, ndi kandi muri ndi groupe ya Chelsea Fans Nigeria.
Nigeria, voilà.
Ego.
Cote d'Ivoire, Nigeria.
Ego.
Cote d'Ivoire kabisa, iyo habaye match ya Chelsea baravuga ibintu byinshi kabisa.
Ego. La plupart nige tuko turaba match ya Chelsea, turaba match, tugira commentaire kuri groupe. Ego, bagakomanta, kila muntu wese akavuga ngene bavyifashe mwariya anye. Kandi ndafise na invitation yarigeze kuntumira muri juillet 2024 juillet, mfise invitation ya Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire.
Ego, barantumiye.
Kuvuga uriko urategura urugendo.
Bari ko biraza kabisa.
Ego. Ego.
Tubwire rero muri rusange ku munsi wa gatandatu, Harageze, hasigaye amasaha make.
Ego. Ego.
Mwiteguye gute novuga gutambitswe n'abafana ba Manchester United? Na rijya ruzoba ari urukino rwanyu rwa mbere, mbega murabona neza yuko mu kugeza ubunye mufise ibikwiriye byose kugira ngo mwafronte abafana ba Manchester United bimeze neza?
Oje nibaza yuko sinshobora kuvuga ko dufise ibikwiriye byose, ariko ni match yacu ya mbere tugiye gukina, kandi objectif yacu nuko twoshika mu ndoto zacu. Urumva mu bafana ba Manchester United hari abagenzi, hari abakuru bacu, nk'uyu unye Karume turi kumwe ngaha anye. Urumva nari umufana wiwe kuri stade, urumva yari imbere yacu, twe turi inyuma mu deuxième division. Urumva nari umufana wiwe, hari n'abafana benshi. Urumva nagomvye yuko ubucuti bwacu budashobora kugarukira gusa kuri réseaux sociaux cyangwa mu maquartier, ariko bushike kure, abantu bose bamenye yuko Umugwi wa Chelsea Fans Burundi watumiye umugwi wa Chelsea Fans Burundi, wa Manchester Fans Burundi, kugira ngo tumenyane twese, kandi twongera gutumira n'abandi bose, abafana ba Chelsea bose bari mu gihugu kwihunga natwe, kuko nkuko muvukanye ko arabivuga nga anye hari amagroupe menshi. Namaze kumva yuko ari mu Ngagara ariyo groupe ya Chelsea Fans, mu Cibitoke ari groupe ya Chelsea Fans, n'uwo mugenzi wacu ari Ngozi n'Igitega naho nyine hariho amagroupe ya Chelsea Fans. Urumva
Muramaze kugerageza kwiyunga nabo?
Ego, narabatumye.
Barabyumva?
Narabatumiye, ndababwira ni ndashaka ko twese tubumwe, kuko nitwabumwe tuzogira inkomezi zo gushika kure cyane.
Ibikorwa rero bitunganyije gute ku munsi wa gatandatu?
Ku munsi wa gatandatu no gukina umupira, après umupira tukajya gusangira.
Byose byose.
Ni ukuvuga mwe nimwe mwatumiye urukino?
Umupira
Ego, nitwe twatumiye.
Mwateguye urukino.
Nitwe twatumiye Manchester United. Ariko ku ruhande rwacu twavuze yuko ntidukwiye kuvyikorana twenyene, ariko tuzogira part yacu n'abanyene bagire part kugira ngo dushire hamwe, kugira ngo ibintu byose bigende neza. Ego.
Umupira ni saa ngapi kugira ngo muvyivuge?
Gushika ku kibuga ni saa 3 top.
Saa 3 zuzuye neza.
Ego.
Hehe?
Kuri lycée municipal Bwiza, iri avenue de l'Imprimerie, ex avenue de la Mort. Ajyanye kuri nani Lemebe, lycée municipal Bwiza, ni muri hajya mu rupango nyene aho bigeze kwimurira isoko, kuko kijya gihe bariko barakora isoko yo mwijabe, yajya mu rupango.
Saa 3 mu z'agatondo.
Ego.
Match cihera nkoma ni coup d'envoi nyene saa 3 canke?
Oya, coup d'envoi ni 9h30.
9h30.
Urumva yo ni 9h, saa 3 top.
Arrivée y'abakinyi.
Mw'ijambo rimwe, match ni avant midi.
Ego, avant midi, avant midi. Kandi ni programme ni kujya nyene isaha 1:30. Ego, tuzokina isaha 1:30.
Niyo match ya mbere mukinye?
Ego, nka fans Chelsea, nka Chelsea fans, niyo match ya mbere.
Kalume, kidogo turudi kwako kidogo. Umetuambia kwamba wewe ni fans wa Manchester, lakini wewe ni mchezaji wa zamani. Nataka ni profite kidogo utuongelee kwa football yenu. Umechezea Vitalo kwa enzi gani? Kwa sababu hivi Vitalo imerudi kwenye wakati tuko tunaona mfululizo wa mashabiki wa Vitalo kwenye viwanja. Wakati wako ulikuwa ni wakati gani, ili nijue kwanza kwenye tanzia kukuuliza?
Nimechezea Vitalo 2005 2006. 2006 2007 tulipotoka champion ilibidi twende tucheze Egypt, wakaniacha mu liste na mimi nikaamua kutoka.
Uliona walikuacha bila sababu. Wakati wenu ilikuwa, tukumbushe kidogo, wachezaji walikuwa ni kama
Erasto Nyoni,
Erasto Nyoni,
Mtanzania.
Tamble Floribert, wakina Fuadi Bangama, Eric Katoto Gitega.
Gato, Okay, kwenye Vitalo ya hivi unaona kwamba imeamka, lakini nafasi ya wachezaji wa zamani wa Vitalo ni ya kiasi gani?
Ya, nilipata hata muda kidogo wa kuzungumza na President Jamal. Nikapendelea politiki yao, yani wanatoa macarte de membre kwa wachezaji wa zamani ama wapenzi wa timu kupitia uwezo yenyewe uko na, yani pako macarte za 25,000, za 100,000, za 200,000 ajili ya kudévelopper ya kusaidia Contribution timu ya Vitalo.
Contribution. Manake wana uhusiano mzuri na wachezaji wa zamani wa Vitalo.
Na wa zamani, ndio. Ndio.
Ulipitia pia kwenye Zebre. Hapa sasa tutahitaji kujua mengi. Zebre imepotelea wapi na ni sababu zipi zimeifanya Zebre kupotea na Musongati kubaki wakati ndo walikuwa mahasimu wao wakubwa?
Ndio, kama nakumbuka vizuri ilikuwa 2008, 2008, wakati Zebre na Msongati tulikuwa tunacheza demi-finale kwa kutafuta qualification ya kwenda Coupe d'Afrique.
Ulianzia Vitalo kabla ya kwenda Mzebre?
Nilianzia Mzebre, Vitalo ikanitoa Mzebre. Wakati waliponikoroga nikaamua kurudi Mzebre. Yeah.
Ulicheza na Mwarabu wa Rumonge?
Ndio, Mwarabu nilicheza naye, ndio.
Mzebre. Kwa sababu huyo wakati nakumbuka, huyo wakati ndo Mwarabu alikuwa Mzebre.
Yeah. Sasa ikabidi uongozi ulikutwa kwa ile wakati juu ilibidi tukutanane ile 2007 na Vitalo. Mimi nilikuwa natoka Mvitalo, tukaifunga Vitalo, tukakuwa qualifié kuja kuchezea Bujumbura. Na Atletico ilifale icheze na Msongati. Msongati, hesabu ya uongozi wa ile wakati ilikuwa wanajua Atletico itafunga Msongati, comme ça Zebre na Atletico zijiqualifie kwenda nje. Sasa
Wakati huyo manake ligi ya Burundi ilikuwa bado Bujumbura anacheza kivyao, mikoani kivyao.
Na wakati sasa Msongati kapiga Atletico, ndipo wenye walikuwa uongozi ile wakati ilikuwa ni Madam Lydia, wakageuza sheria, wakasema haiwezekani timu za mkoani ziende nje, na ikaleta fujo, ikaleta manifestation paka Bujumbura, wengine wakafungiwa, na ndipo timu ya Zebre ikakatika nguvu juu walitumikishaga nguvu mingi sana kwa kupata ile qualification.
Manake kupotea kwa Zebre ni kuanzia kwa hiyo suspension walipata.
Kwa hiyo suspension na kuona waliwanyima, yani waliwanyima haki yao, na walikuwa nayo.
Haki yao.
Wengi wanakumbuka hiyo historia.
Nami naikumbuka kabisa.
Basi hapo hapo Zebre nguvu ikakatika, uongozi ulikuwa ukasema tumeshatoa pesa nyingi hatuta ya ndio hivyo.
Manake Zebre ikaenda hivyo. Ah.
Kabisa.
Urumva Alonso ko ari ibintu tutamenya. Tuba twarabonye biba mugabo ntitumenye ingaruka mbi zagize. Na umupira w'Uburundi kuba waratakaje Zebre si uruhombo.
Kandi ni uruhombo rukomeye cyane rwose.
Uruhombo kabisa, ekipe nk'iyi.
Ku bantu bazi umupira wo mu Burundi 2008 kumanuka, Zebre ni ekipe yari ifise ikibanza kinini cyane.
Niniya cyane rwose.
Nta Zebre ata Musongati. Baragerageza ko equilibra ibi vya Flambeau du Centre biba par match, mugabo ugiye no kuri niveau y'abafana nta nubwo bangana.
Nta nubwo bangana.
Igihe ca Zebre na Musongati washobora kuraba uti Zebre Musongati ninde afise abafana?
Bari équilibré.
Zebre yambara noir
Bari équilibré cyane.
Noir blanc.
noir blanc, ndayibuka. Je Zebre naibona cyane, mimi ni wa Rumonge.
Ah, okay, yeah.
Unajua katika ligi ya timu za mikoani manake hizo zikina Zebre, Musongati, Olympique Star, ile ingine
Ngati Olympic Star,
Unité.
ya Unité, Freedom, hizo ndo walikuwa wapinzani na wakina wazee.
Freedom, Freedom.
Wazee za Rumonge. Nilikuwa nafuatilia, nilikuwa bado mdogo lakini nakumbuka sana historia hiyo.
Yeah.
Aha. Karume, namwe mutuambie gisi mnajiandalia machi ya Jumamosi contre wafana wa.
Okay. Tulifanya appel kwa fans wote juu ni kama tulikuwa unaona après comité sortant il fallait ifanye rapport pour préparer ma élection. Sasa wakati wa ndugu zetu walituomba match, il fallait tena tujiorganize juu pako commission comité yenyewe inashimamia pour que tufike kumatora, ikabidi tuorganize hiyo match, na kama gisi walituinvite tutaenda. Mais Manchester wanajua nguvu yayo, sio ya kubahatisha. Sio ya kubahatisha, ni signature tu mkonte, hatuchunge kuchangisha vitu virefu. Signature tuliwaambia
Mlishajipanga.
wajiprepare, wakitupatia soda hamna shida, tutapokea. Hata wakituambia hamna kitu, mais sisi côté yetu tumeshaongea kama après match na après reception yao tutachukua tena muda wa kwenda wafans wote wa Manchester tuikae fasi moya, kama ni kwa Globu tukule nyama juu sisi msosi ni hatari. Hakuna kutuchokesha, hatuna maneno yeah.
Lakini hii timu yenu naona kama Chelsea watakuja kuwafunga.
Chelsea uwanjani naona wako na nguvu wako ila troisième mi-temps na mwe mko sawa kwa wewe unaona hivyo na wewe.
Yeah, vraiment no tuko tuta renforcer wafana wa Manchester, wa
Wa Manchester.
Ah, okay.
zingine group
Lakini nyie mmezingatia sana undugu na machi ya kirafiki kuliko huyo upinzani sana.
undugu ya na hiyo troisième mi-temps
Na hiyo troisième mi-temps. Ndio.
Naambia kwanza hapa tunajua kule Uingereza na uraza kukinyushirwako gato.
ya
Uingereza tunajua kwamba kuna timu zinakuwa ni hasimu sana. Chelsea na Arsenal na Manchester United sio mahasimu sana kwa sababu hata historia yao imetofautiana kidogo.
ndio.
Hapa kwetu kuna tofauti ya nyie Manchester kukutana na Arsenal na Liverpool kifana gisi mnakuwa mmeona mmebikania kuliko kukutana na Chelsea, manake kupitia huyo uhasimu unauanzia kule, mnakuwa mko na hiyo sentiment na nyie.
Okay, ndio kama hivi kui match ya samedi unasikia kama patakuwa ile sentiment ya kujilipisha.
Aha.
Juu jana tumewafunga tena tumewafunga vibaya sana. Unaona?
Mmewazidi na mmewashinda kila kitu.
Tukawazidi sana. Sasa unasikia kama na wao wanataka wajirattrape. Hicho ni cha kwanza.
Ah, aha.
Cha pili, unasikia kama tuliba avance kidogo juu si tuishafanya masortie officielle, banataka ile expérience kwetu na ni njo kitu kikubwa ambayo lazima pakuwe. Ilifikia hata wakati tulikuwa tuko tunaongea na uongozi wa fédération, tukasema, nikawaambia kama sisi objectif yetu pia sio tufanatize timu za Uingereza tu, pia tunapasha kusaidia kama hivi équipe nationale, mabikorwa rusangi ku stade, pia tunaendaga tunasaidia développement ya nchi pia.
Eric, iyo Chelsea ikinye na Arsenal hariya iba yitwa derby ya Londres, kuko match irahera bamwe bakavuga ati "London is red", abandi bati "London is blue", eh?
Ego.
"Proud of London", siko baba bavyandika hariya.
Ego.
Umva, Chelsea iba yiyitiriye umuji wa London, Arsenal ikiyitirira London nk'umwami.
Ego.
Namwebwe ngaha iyo bishitse mugakina na Arsenal n'abafana ba Arsenal, cyangwa iyo mwiyumvira igihe mwakinye n'abafana ba Arsenal, Manchester na Chelsea hariya mu Bwongereza ico bahurirako nuko bose ari imigwi ya classe ya mbere hariya mu Bwongereza.
Ego. Ego.
Mugako kantu ka rivalité ntigakomeye hariya. Murabona itandukaniro yuko na nino ko ibya Manchester biba byoroshe cyo kimwe nuko mwohura n'iyindi fans club, cane cane y'abantu bashigikiye club y'i London hariya?
Bo je nibaza yuko rivalité itegerezwa kubaho. Nka je ndashaka kuvuga yuko ni nababaje cyane no gutsindwa na Manchester. Byarambabaje cyane gutsindwa na Manchester, kuko nimba ari equipe idakomeye muri iki gihe ni Manchester. Nari gupfuma ntsindwa na Man City canke Arsenal, kuko zo ziri kuri tableau.
Nyimba ari ekipe
Equipe idakomeye muri iki gihe ni Manchester.
Akarore kizidakomeye.
Ego, ni Manchester United.
Gusumba na Chelsea.
Nukuri, en fait, nimba arama equipe agenda acumbagira nka Chelsea, ni Manchester United. Urumva igituma ndakubwiye gutyo? Equipe yatsinzwe na Galatasaray, kuza gutsi nico
Igatsindwa na Brighton 3 muhira.
Ibaze.
Urumva ijambo uvuze rirakomeranye Kalume ku buryo avuze n'ikirundi.
ibaze. Urumva. Nico gituma
Ubundi Kalume akiza twamworoheje mu kuvuga mu Giswahili kuko arico kimworoheye, muga uramugoye ku buryo avuga n'ikirundi kandi ndi avuze ati kandi ndi imbere yiwe kwe.
Nukuri Kuba ari imbere yanjye gaje navuze mu ma equipe acumbagira nka Chelsea, urumva?
Acumbagira nka Chelsea.
Ego, niko ndavuga. Urumva, iyo nari gutsindwa na Man City, novuga: "Ah, okay, natsinzwe na champion du monde." Urumva, champion d'Europe.
Ariko ibyo uvuga nibyo kuko
Wewe wicujije kuba utsinzwe na United, ariko wanganyije na City ukanganya na Arsenal,
na Arsenal na Liverpool.
Ariko Alonso, ivyo bintu biranumvikana.
Na Liverpool.
Biranumvikana.
Urumva?
Urumva umupira naho nyene uyobereye.
Oya, tubanze tugume.
Ntabwo ari mathématique.
Ego.
Umupira ni kuri
Mugabo urumva ko iyo regret nyene iriho.
Iyo regret irahari, mugabo ariko nawe yabivuze neza. Ndababaje no gutsindwa na Manchester United igwaye cyo kimwe na jewe.
Ego, ega nivyo niko ndavuga.
Ariko nawe wemere yuko nawe utameze neza.
Jesse imeze neza ko je mfise équipe nshasha. Urumva, Chelsea dufise équipe nshasha, ni nouvelle génération turiko turubaka, kandi nico kintu Abramovich atigeze akora muri Chelsea.
Yubakwa gushasha.
Umuperezida wacu wa kera nigeze atanga umwanya ku bamenyereza kugira ngo bategure équipe iri muri kazoza kandi. Urumva, ariko uyu perezida mushasha umunyamerika yarahaye icizere Pochettino.
Ahubwo gira kutubwira ibi bihe bya Chelsea uko bibona, uko byanaliza aho Chelsea yahora naho igeze n'iterambere rya Chelsea uko buriko raribona, na cane cane uhereye ku ibisikanya rya Abramovich na Todd Boehly.
Bo mu bisanzwe Abramovich yari umuntu amenyereye business n'urukundo kuri Chelsea. Urumva, yarasanzwe ari umufana wa Chelsea, yari umufanzi. Hejuru yo kuba umuperezida wa Chelsea, yari umufanzi, yari umukunzi.
Yarabiviva.
Ego, nico gituma bakubwira yuko ngo hakono Chelsea yotsindwa nofuma ntagaza amamiliyoni. Iyo yari interview iwe nyene yigeze kuvyivugira, kuko jewe Chelsea sinzwe ndara nabi, no gufungura birananira.
Uburyo ko atasiba kuri stade.
Abramovich. Ego, nico gituma akubwira ni je umumenyereza atsinzwe match zitatu, zitandatu, naca ndamwirukana. Sinaraba ngo afise contrat y'imyaka 5, imyaka 6, imyaka 4, oya, naca ndamuha amafaranga yiwe, mvira muri équipe, kuko hako nobabara nofuma nza nundi umumenyereza ashobora kuzana ihinduka résultat. Urumva, ariko uyu muperezida mushasha Dufise wowe yaje nka business, ariko agira business. Urumva cyo gutuma yaguze nouvelle génération kugira ngo bategure. Kandi ukwiye kumenya yuko Chelsea y'iki gihe ifise plus de 18 joueurs bari muri blessure, bari blessé, bari mu mvune. Urumva ni gake cyane Chelsea ishobora gutanguza 11 kibuje match zitatu zikurikirana. Urumva nk'ubu iyi match yeje ya Manchester, hari abakinyi kandi batakinye, bakinye match ya Manchester City. Urumva buri match abakinyi Ego, urumva baguma bari mu mvune.
Ba Badiashile.
So ico cyose je mfise icizere mu myaka iri imbere, mu mwaka ukurikira, abakinyi bacu nibagumana umwaka umwe gusa, saison imwe, bagaca bategura kandi igihe ni pre-season bahora bagira, bakaja muri Amerika bakina hamwe, bategura na ni tournoi.
Uyu muga naho uvuze ko ari nka business, muga tubona yinvestisa nawe.
Ego, nivyo nako ndakubwira, ni investisa kugira ngo nawe nyene yinjize. Kuko iyo atari kuba ari business, ntiyari kugurisha abakinyi bose nka N'Golo Kanté.
Uprefera nde mu baperezida babiri rero?
Abramovich.
Iyo bibishoka mwayigo prefera kugumana Abramovich.
Ego, Abramovich, kuko hako wogumana n'umuntu aje kugira business adafise urukundo rwa équipe, biratandukanye, kuko urukundo urumva ni faiblesse. Umaze gukunda ikintu, urumva uraba faible.
Ntaco udakora.
Ego, ntaco udakora ku équipe.
Kuko ico udakoze gitusha umutima.
Exactement. Urumva wowe yazanye investissement, ariko nawe nyene ariko arategura kwinjiza nawe nyene. Yagurishije Kovacic, agurisha N'Golo Kanté, agurisha Koulibaly, agurisha Mount, urumva agurishije na
Ba Mason Mount.
Edouard Mendy.
Ufite yatanze abakinyi bose arabasohora bari bamenyereye équipe, tandis que ntushobora guhindura équipe yose mu mwaka umwe. Urumva ugenda uhindura abakinyi babiri, batatu, babiri, batatu, ariko bajya nyene abasaje bakaguma muri équipe kugira ngo bategure iyo ni génération. Urumva iyo niyo erreur yagize, gusohora abakinyi bose akabasohora kugira ngo ategure nouvelle génération. Urumva ntibibaho munani muri système ya football.
Alonso abisiguye neza. Ubwo ntitwobaza ntuze kuko aba nibo banyene ama équipe.
Cyane gose. Nivyo.
Ego.
Nivyo.
Ntitwobaza na ntuze nawe atubwire.
Karume, mwaka jana wala tukianzia hata kwa huu ukujo wa Erik ten Hag, unaona mwaka wake wa kwanza ilikuwa ni success kwa équipe, alileta matunda mazuri, watu wengi wakasema Erik ten Hag ndo mwenye anakuja kuokoa Manchester.
Alonso, samahani kidogo.
Unaona?
Kwenye umeanzia, naomba tuongeze kidogo. Tuanzie kuanzia kuondoka kwa Ferguson mpaka leo.
Kwa Ferguson
Unaona Manchester, ukweli ni kwamba haijawa Manchester tena ambayo mnahitaji nyie. Kuanzia ule wakati haijachukua Premier League, Champions League inakuwa ni shida kidogo. Unaona kwamba shida imeanzia wapi, inafikia wapi? Maana yake mtazamo wako wa Manchester United kuanzia kumpoteza Ferguson,
Nini shida mpaka hivi? Ni kitu gani che kiko kinaendelea che mnajivunia na munaona Manchester itaokolewa kitu gani?
na chenye inachohitaji Manchester ili kurudi kuwa kwenye Manchester United.
Wala
Ndiyo, sisi wafans, erreur ya kwanza tunaonaga kama Manchester hayakuwa sawa ni ile Ferguson aliacha équipe aya préparer remplaçant wake. Naona aliacha équipe vide. Akisha waentraîneur wenyewe walikuja wote ama wamepita na uongozi wenyewe iko notamment zile famille ya wale wa Américain ya hawaelewane de façon que leo ukiangalia ma manifestation ziko mingi, wanaweka équipe mu marché, yani wako wanataka kujitoa lakini hawajitoe.
Famille Glazer.
Juu pa kule Mwarabu ameshaomba équipe mara mingi mara mingi, unakutana wanaenda wanampandishia bei, hawampi équipe. Politiki ya uongozi hawa wa dirigeants hivi ndio inafanya ma résultats yetu ikwe mabaya. Akisha ukiangalia pia uongozi kishakuwa mbaya, inaleta pia shida kwa kocha na mfumo anataka kucheza. Na kingine kikubwa kinaharibisha kama sisi politiki yetu ilikuwa tunachezesha ile jeunesse, wale wanatoka mu école de foot. Sasa wale wa petits, hata Cristiano aliwahi kuisema, wanawapa franga mingi de façon que hawachezi tena mpira ya kidogo, abamuye mayo yao.
Envie inakuwa hamna tena.
Naona ye ukiangalia kama hivi gisi Sancho anajicomporte, Rashford, unaona kama ni wa petits wenye wanapata pesa mingi, wanarizika mapema, lakini hawajidonner mu terrain yeah.
Wanarizika mapema.
Performance inakuwa kidogo.
Maanake Manchester inahitaji kipi? Kitu ambacho inachokihitaji.
Kwa hivi Manchester inahitaji kwanza wabadilishe uongozi kama ya wa président waachie wengine, Akisha bingine bitafata.
Wabadilishe uongozi.
Manake kila kitu kibadilike kuanzia kwenye uongozi.
Uongozi ya.
Mnapendelea Manchester, manake mmechukulia aje ile kumpoteza ule Mwarabu?
Ule Mwarabu hajapotea kabisa, juu yuko kumlango tu, anazidi kugonga, anazidi, lakini nafikiri kama ya huu mwaka ni mwaka wa mwisho, kama hakuna résultat mzuri, nafikiri ule uongozi utatoka tu.
anajaribu kuona
So mi swali yangu ilikuwa ni hii. Erik ten Hag mwaka wake wa kwanza alifikisha Manchester kwenye troisième place. Saison ilikuwa nzuri. Ila kufikia huu mwaka, kufikia hapa pe tunafika, Manchester unaona kama ni équipe
Narudia nyuma,
kinarudia nyuma. So kitu gani haswa kiko kinatuma Manchester haingai kama mwaka jana? Na mwaka jana entraîneur alikuwa ni ule ule na wachezaji waliongezeka na vitu vilikuwa vizuri.
Ndio, ukitizama pia na ukisoma mahabari tofauti wanakwambia l'entraîneur iko na problème na vestiaire. Unajua, sijui kama na mwe mlishai remarquer, Uingereza pako kale ka kitu ka les Anglais. Unaona baada inakuwa kocha akiwa na problème na joueur umoya inakuwa ni maparti pri unakutana wana panakuwa akagwi kenyewe hawamtaki kocha, wanafanya gisi yote ili wamwangushe.
Kakupendelea,
Manake leo kocha haelewani na Sancho, kina Rashford, kina Maguire.
Fode Wale wananani, unaona hata Maguire wanamchezesha juu ni kama hatuna wengine wa joueur, lakini unaona kama Maguire alimweka nje, amemtoa Cristiano, Sancho kabisa hamtaki, una Martial hamtaki. Hata ukifuata jana commentaire za journaliste Olivier Dacourt alisema comme il y a pas de français, je ne suis pas Manchester, na, tu vois? Yani anasema juu kocha kona problème na Wafaransa, yeye hata faratize Manchester. Unakutana kale ka kitu sio nzuri ku maendeleo ya équipe.
Manake na Ten Hag na yeye ni
Na sijui
ni kikwazo kwenye Manchester United.
ni Mtazamo wangu, mimi naonaga wa entraîneur wote nao ni wa commissionnaire. Juu ukitizama kuna wajera aliomba na alileta kama Onana, wakina Anthony Me hawajitetee ile présence yao Manchester ama kuhonorer ile kocha wao aliwauzia.
Lisandro Martinez.
No, unakutana kama Antonio ni farceur, ni convoyeur. Kwa nafaa spectacle ya bongo. Manchester sio hivyo. Manchester hatupendagi wajere wa majina mara mingi. Si tunachezeshaga wale wajere wenyewe wanafunga wote wote wanafunga, lakini ukiangalia Manchester ya leo Onana tabani na yani saa yoyote anaweza katufungisha. Ya vitu ya hivyo unakutana sasa kila entraîneur analeta joueur wake, akishaule joueur wake amuprouve mais anamngangania.
We ni miongoni mwa wale wanasema kwamba tungependelea kuona De Gea amebaki kuliko kumleta Onana.
Hiyo kweli kabisa. Hiyo kweli. Tukiangalia erreur kubwa kama hii match ya Champions League tulidraw na Galatasaray.
Ya Makufa
Responsabilité ni Onana. Sasa uko goalkeeper ukishindwa kukamata responsabilité ni problème. Ni problème vraiment.
Yes, nuko rero iyi ni Buja FM, kiganiro ni B Sport. Turi kumwe n'abatumire bacu Kalumu umufana wa Manchester UNited ndetse n'uwitwa Eric umufana wa Chelsea. Ngira ngo mwumvise byinshi cyane gose, n'urukino rudasanzwe abafana ba Chelsea hano mu Burundi basavye abafana ba Manchester United. N'igenekerezo rya 9 hazoba ari ku munsi wa gatandatu ngaha kuri Lycée Municipal Bwiza igihe cy'isaha 3. Nibaza yuko atamufana wa Chelsea canke wa Manchester United azosiba kuri iyo gahunda.
Oya.
Kugira ngo baze gushigikira kino gikorwa. Ni igikorwa ciza cyane cyane ko na objectif Eric ariyo kunga ubumwe ndetse no gushigikira ndetse no kumenyana kugira ngo umuryango ukomeze kwaguka.
Cane.
Mwatuyagiye byinshi cyane rwose, ngira ngo twofata akanya keza tukabashimira novuga kuri uno mwanya mwaduhaye canke mwatwemereye ko tuyagira hamwe novuga kuri ibi na biriya.
Reka rero tubareke mugende kubandanya imirimo yanyu.
Murakoze cyane. Kandi natwe turabashimiye ku mwanya mwaduhaye mu kutwakira. Imana yo mu ijuru ibahezagire, yongere yagura imbibe.
Murakoze cyane namwe. Namwe muhezagiranwe natwe.
Karibu kandi
Amen, amen.
Karibu kandi n'uwundi munsi, hano ni muhira Buja FM.
Murakoze cyane.
Yacu twese.
Murakoze cyane.
Cyane gose. Karume namwe tubashukuru sana kwa huu muda mmechukua ili mje kutujadilia haya na mengine
Na sisi tunashukuru pia, Mungu awabariki, mzidi kusonga mbele.
Asante sana.
Sawa. Kizani tutaongeza hapo hapo Jumamosi tutakuwa wote huko Kwenye dimbani.
Karibu karibu.
Nuko ngira ngo tworenze imitwe y'inzuzi abashitsi bacu, hama tugaruke tubandanye n'amakuru yandi tubafitiye, ni menshi cyane gose hano wacu mu Burundi. Kanya gato.